Zinazolenga kuwashirikisha wananchi wote katika kulinda rasilimali za bahari nchini, hii ikiwa sehemu ya juhudi za kuimarisha sekta ya uchumi wa baharini nchini. Akizungumza kabla ya kongamano la 11 la Our Ocean Conference, katibu mkuu katika idara ya uvuvi na uchumi wa baharini Betsy Njagi alisema mpango huo unalenga kuimarisha uchumi wa baharini ambao unaendelea kuwa nguzo muhimu katika maendeleo ya uchumi wa taifa. Kongamano hilo litakaloandaliwa kwa ushirikiano kati ya East African Wildlife Society na serikali ya Kenya linatarajiwa pia kupinga mtazamo kwamba Afrika lazima itegemee suluhisho kutoka nje ili kukabiliana na changamoto za mazingira na masuala ya bahari zinazokabili bara hilo. Wadau watakaohudhuria kongamano hilo watajadili njia za kuboresha usimamizi wa rasilimali za maji na kuhamasisha kuhusu matumizi endelevu ya rasilimali zilizopo nchini.
For making time. I'm really appreciative. Matters ocean.
As a department, as a ministry, is to see how this conference will be beneficial to Kenyans. Not only from a global perspective and an African continent, but as Kenyans. What's in it for us? How do we benefit in this? Of course, one of the key elements is networking. As I said earlier, we'll have various institutions from across the globe. Networking, how do we'll sign deals, we'll meet other philanthropists, other NGOs, other organizations that are very keen on ocean governance.
And also they're making commitments that would support marine conservation and also maritime security in the six thematic areas that they had mentioned. So it is important when governments are speaking, they're actually speaking on behalf of the people of the world. And ocean governance across the world is very critical, especially when we are dealing with climate change.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba